Mkuu wa Wilaya ya Sikonge Mheshimiwa Thomas Myinga amewataka wakazi wa Kambi ya Luseseko iliyopo katika hifadhi ya msitu wa Nyahuambuga kuacha mara moja kuliendeleza eneo hilo la hifadhi kwa kuwa serikali inakamilisha kupima eneo lingine la kuwapeleka wakazi hao. Mheshimiwa Myinga ametoa kauli hiyo katika mkutano wa hadhara wakati akizungumza na wakazi wa Kambi ya Luseseko, ambapo amewataka kulitunza eneo hilo kwa ustawi wa jamii na taifa kwa ujumla.
Serikali itakapokamilisha kupitia halmashauri na serikali kuu, tukikamilisha lile eneo kulipima vizuri, kwa maana kugawa viwanja kwa kila mwananchi aliyoko eneo hili, si ndio? Mtapelekwa eneo hilo. Hilo ndio eneo ambalo pia tutapeleka huduma za maji, umeme, barabara na kila kitu. Sio huku, sio kuhifadhi. Huko tutapeleka. Kwa hiyo huko tunapojenga nyumba ishaishia tu nyasi nyasi ya kawaida kawaida tu ambayo haitakugharimu sana. Si ndio jamani? Usiwekeze sana kesho ukaanza kupata hasara.
Kwa upande wake, kaimu afisa ardhi wa halmashauri ya wilaya Sikonge Salum Tabu amewahakikishia wananchi hao kuwa eneo lilopimwa linafaa kwa makazi, huku afisa misitu kutoka TFS akiwasisitiza wananchi hao kufuata sheria za uhifadhi wa maeneo ya misitu.
Tunachokifanya, tunatumia mifumo wa kidunia ambayo ni GIS. Tunaangalia miinuko kwamba eneo hili limeinuka kwa kilomita ngapi kutoka usawa wa bahari, hivyo litafaa kwa ajili ya makazi, na eneo gani lipo kwenye muinuko au kwenye bonde linafaa kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi katika hilo, wataalamu wako vizuri na kazi hiyo itaenda vizuri.
Hifadhi ni ya serikali, ni hifadhi ya taifa. Utindikaji mizinga na kulina asali, unachukua tu kibali unakuja kufanya shughuli yako, kwa sababu kile kitendo ni rafiki kwa uhifadhi. Lakini shughuli nyingine zozote ambazo zimekataliwa chini ya sheria haziruhusiwi.
Sambamba na hilo, mkuu wa wilaya ametoa rai kwa wakazi hao kuimarisha usalama kwa kuwafichua wahalifu kabla matukio ya kihalifu hayajatendeka.
Mkiwafichua wahalifu kwenye maeneo yenu, mnawapa wepesi polisi kuwashughulikia watu wao kwa urahisi. Nyinyi mkiwaficha hawa hata watakaa muda mrefu, waza kaja kugundua baada ya miaka 10. Kwa hawa ukiwafichua wahalifu kwa wakati, polisi ni rahisi kufanya ufuatiliaji na kuchukua hatua mapema.
Ziara hii inalenga kutatua kero za wananchi wa kata ya Nyahua pamoja na kukagua miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika kata hiyo.
Mama Samia oye! Mama Samia mitano tena.
Edgar Nkilabo, Sikonge DC Habari.